Okay, sawa. Kwa bila shaka tumeweza kumaliza hii slide ya pili. Hebu tuende kwenye slide inayofuata. Hapa tulikuwa tunaona tuna asset, tuna ya asset pia nadhani za hizo zo benki ambazo zimewekwa kwenye slide namba 1. Kwa hiyo sasa hapa nadhani utatupa tu comment. Unasemaje na hizi ziko kwenye trillion in value. Ya kwa hiyo kama CRDB tunaona ina 14.97 in terms of asset, NMB ina
Trilioni karibu 15 hivyo hivyo inakaribiana.
Okay, sawa. Kwa hiyo tunaona kiwango cha asset.
Kwa sasa hapa inajaribu kuonyesha kwa upande wa total assets, anaonyesha kota ya pili
Yes. Yes. Kwa mwaka huu.
kwa mwaka huu. Hii sasa ni total assets, unajaribu kuangalia size ya banking sector ya kwako ikoje. Na of course hapa tunaonyesha sasa zile za ambazo ni banking stocks peke yake, hizi ambazo ziko listed. Kwa hiyo CRDB ukubwa wake ni 15 trillion na huyu mwenzake iko very close.
Yes.
Kwa unakuta hizi benki mbili peke yake ziko around 30 trillion na ni kama asilimia iko around 50% ya total banking sector. Kwa hiyo unakuta kwenye uchumi wanaitaje ni duopoly au nini?
Monopoly fulani.
Monopoly ni mmoja, lakini wakiwa wawili nafikiri sijui wanaita duopoly.
Ah, wao sasa ni kama duopoly. Sasa sijui kusikia hiyo term.
Sijui kama kuna msikilizaji ambaye anakumbuka neno hiyo term atuandikie kwenye chat room. Kwa hiyo banking sector inakuwa dominated nao magiants wawili. Almost 50% ya total assets ziko kwa hao CRDB na NMB, Ronaldo na Messi.
Yeah, okay.